Hi? Shoga yangu ni wewe au? Mbona umependeza hivyo? Unaelekea wapi?
Jamani, wewe ndo kuniuliza mimi naelekea wapi? Umemsahau tena Warda? Umenisahau? Mi mambo mengi mjini hapa ebo.
Au ndo unaenda kuonana ule mbaba shoga yangu? Au niambie. Mume wa Bi Aisha ndo unaenda kuonana naye eti?
Unapenda kujua mambo ya watu, ila wewe mbea kweli. Wala hata mimi siendi kuonana na ule mzee. Ila yule mzee kazi yake ishaisha, mbona nishamweka hapa. Sema kuna danga langu jingine naenda kuna nalo huko mbele. Kwa hiyo kaa kwa kutulia mtoto mjini hapa ebo.
Wewe angalia kule mbele nani anakuja. Bi Aisha huyo.
Anakuja na hiyo mishungi yake. Mtu mwenyewe kazeeka muone. Kachunda. Ngoja tumsubiri apite. Shikamoo mama Amina. Marahaba.
Wow, Bi Aisha umependeza. Yaani umependeza. Ehe, unaelekea wapi? Na hivi sijazoea kukuona peke yako. Umemwacha wapi mwenzio? Maana mnavyopendana kama kumbikumbi vile. Yaani hadi raha mapenzi yenu.
Asante mwaya, na uzuri unachangia. Mme wangu, si unajua yupo kazini sasa hivi. Ndio hivyo tena. Yaani ingewezekana hata kazini ningeenda naye. Yaani ninavyomisi shoga yangu yache. Ila sio mbaya, muda sio mrefu anarudi. Ndio naenda kumpokea hivyo. Turudi naye nyumbani. Maana naogopa magumegume ya mjini sija kamkwapue bure bebi wangu.
Mimi ndo maana nakupenda Bi Aisha. Nakupenda. Shikilia hapo hapo. Abiria chunga mzigo wako. Usikubali kabisa shoga yangu. Yaani abiria chunga mzigo wako. Kuna watu wanamtolea macho. Oh.
Unanifundisha tena mimi? Umesahau? Nimefundwa dada, nimefundwa. Mimi mtoto wa Kitanga. Eh? Hakuna mtu anaweza kanichukulia mume. Upo. Kwa hiyo ondoa shaka. Kwa heri bwana, naona nitolea mimacho umbea tu. Ngoja nimuwahi huyo mme wangu. Makubwa mie. Eti nimefundwa. Jamani, hivi umemsikia huyu? Muone vile ule wanja wake. Ila watu wengine bwana wajielewi. Yaani huyu mama jamani. Kazi yake hajijui.
Sasa kinachokuchekesha hapo kitu gani? Mtu aenda kumpokea mumewe. Eh? Wewe unacheka nini? Wewe uliyesema umemweka huyo baba hapa, mbona anaenda kupokelewa na mkewe? Wewe ndo tukucheke.
Hivi wewe nashinda kukuelewa. Hivi uko upande wa nani? Maana sikuelewi kabisa. Au ndio ule unaenga tena kupuliza? Sikuelewi. Yaani sikusomi somi vile.
Ah, shoga yangu, nataka kukasirika. Mi niko upande wako bwana, ni upande wa nani? Mimi shoga yangu kindakindaki, niko upande wako. Usijali.
Habari yako binti? Salama. Shikamoo. Sio nikusaidie nini? Nahitaji kuonana na bosi wako. Samahani mama, bosi hayupo, atakuwa yupo nje kikazi. Unasemaje wewe binti?
Mbona mimi hajaniambia kwamba atafanya kazi nje? Na ameniambia kwamba nimkute hapo ofisini kwake. We ni kama nani unaniambia kwamba atakuwa nje kikazi? Unajua sikuelewi binti. Huyo ni mume wangu. Kwa hiyo naomba unieleze alikuelekea. Samahani mama, mume wako ni bosi wangu. Ameniambia atakuwa nje kikazi, kuna mkutano muhimu sana. Sina nalolijua zaidi ya hilo. Shukran, asante. We binti, unajisikiza kule unavyoongea? Hivi unajua nina uwezo wa kukufukuza kazi? Hivi unajua mimi pia ni bosi wa hii ofisi? Eh? Unanijibu tu kiujasiri namna hiyo. Wewe utakuwa unajua mume wangu alikuelekea. Naomba unijibu, mume wangu ameelekea wapi? Samahani mama, nakuheshimu sana. Sijui mahali mume wako alikuelekea. Ameniaga asubuhi kwamba yupo nje kikazi. Anafanya kazi nje ya ofisi leo. Sijui kingine, unaweza ukaenda. Ndiyo, naenda, ila jiangalie sana binti. Nyie mabinti nyie ndio mnachukua ume za watu. Unajidai hapo, nakwambiaje nikigundua lolote lile. Kazi una. We nitulie mimacho hapo.
Mpenzi, hata siamini kwamba upo hapa leo na mimi. Yaani siamini kabisa.
Jamani darling. Sasa kwa nini uamini? Ndo nipo hapa na wewe, amini hilo.
We mtoto wewe una hatari sana we. Mtoto mtundu sana we. Yaani naona kama unanichelewesha.
Jamani, sasa utundu gani? Mbona sasa sijaanza utundu, mshaanza kuchanganyikiwa we mzee. Je, nikianza utundu itakuwaje jamani?
Utaniua Warda, utaniua. Unanimaliza kabisa yani. Du.
Twende nikakuogeshe kwanza bwana, utoe uchovu. Eh? Upo na mimi Warda, mtoto dogodogo, sio kama ule mkeo amezeeka. Mi bado kimtoto kidogo. Damu inachemka. Twende bwana, unanichelewesha.
Mpenzi, umenifurahisha sana leo. Hata siamini. Mtoto upo vizuri. Yaani sijawahi kuenjoy kama nilivyoenjoy leo. Ah, Warda mama. Hongera sana.
Ah, Mr. Tembo, unanifanya nijisikie aibu mwenzio jamani. Ah, toka huku bwana.
We mtoto, lazima nikusifie. Kwenye sifa lazima niseme sifa zake. Haki ya Mungu mtume na walai na kuwa mke wa pili wewe. Lazima nikuoe mke wangu. Yaani lazima nikuoe. Hata iweje siwezi kukuacha kuoa mtoto kama wewe.
Acha mambo yako bwana. Yaani mkeo alivyo mkorofi vile. Utaniwa mke wa pili utaniweka mke wako mkorofi Mr. Tembo. Yaani nakwambia hivi tu alikuwa anakufuatilia. Anasema kwamba anakufuata kazini. Yaani mke wako anapenda sana kukufuatilia.
We umemwona wapi yule mwanamke kichaa kweli? Na atakuwa amenifuata kazini kweli? Atajijua mwenyewe. Lazima nimuolee mke wa pili. Ndio nishasema mimi mwanaume bwana, mimi kidume. Haezi akakaa ananifuatilia fuatilia. Njoo bwana, sogea karibu yangu nipe joto mtoto. Achana wewe mwanamke wewe. Yule da yake nachemka. Sogea karibu.